Leo tutaongelea nguvu ya msamaha. Uko poa? Yeah, mara nyingi kuna makosa hufanyika na inataka moyo wa ushupavu kuweza kukiri makosa na kuomba msamaha kwa kitu ambacho umekifanya au umekosea au umemkosea mtu. Ujue katika familia zetu hizi kuna makosa makubwa sana yanafanyika. Na yule ambaye hajaombwa msamaha baada ya kukosea anaishi katika maumivu makali kwamba mbona hakukiri kosa? Mbona hajaona kama ameniumiza, amenikosea? Kwa ile kitu anaweza mtu kuishi nayo. Na kwenye maisha let's say ya ndoa, wanandoa wanaweza kufanyiana mambo magumu sana. Na yanaumiza pindi pale yule ambaye amefanya kosa anaona kama ni kitu cha kawaida sana alichokifanya. Kuna mama mmoja nimekutana naye siku za nyuma kidogo. Huyu mama alikuwa katika hali ya unyonge, hali ya mtu mnyonge, mtu ambaye ana huzuni ya ndani, macho yanaonyesha. Yaani unaweza kumtazama mtu machoni ukasoma vitu vingi sana. I think mimi hicho kitu ninacho cha kuweza kusoma mtu nikijua anaweza kaa kuna vitu anapitia. Kwa hiyo katika maongezi nikaona ni mtu ambaye ana unyong'onyi, ana huzuni. Yaani kama kuna kitu kinamla. Hey, vipi mama, uko sawa? Mbona kama kuna una huzuni? Mbona kama kuna vitu viko ndani vinakutafuna? Akasema maisha haya mdogo wangu, mwanangu, kuna vitu tunakutana navyo, tunavipitia, vinaumiza, vinaumiza mpaka vinaumiza tena. Hata baada ya muda mrefu kupita, vile vitu vinakuwa vimeacha vidonda ambavyo bado ni vibichi. Nikamwambia kuna nini? Akasema tena inauma sana kama inakuwa inahusisha mtoto wako. Ndio akaniambia kwamba miaka mingi nyuma, akiwa katika ndoa yake na wamebahatika kupata mtoto huyu wa kwanza wa kike. Kwa wakati huo alikuwa na miaka 11. Lakini vitu vingi vikawa vinatokea nyumbani, na yule binti wakawa wanagombana sana. Yaani wanagombana, yani binti ni yule asiyosikia, yani yule. Mpaka majirani wakawa wanamwambia mama, mbona huyu mtoto ni mkorofi sana? Alafu mbona ni mnabishana kama mtu na mke mwenzie, mbona hakusikiliza? Unajua kuna ule mtoto mama akitoa neno ni amri. Akitoa maelekezo yanafuatwa, sio ule ujeuri. Nafikiri kuna ujeuri fulani hivi unakuwepo hapo ambao mzazi anajiuliza huyu ni mke mwenzangu au? Kwa ndio vitu ambavyo vilikuwa vinatokea pale nyumbani, lakini yeye alikuwa kama bado yupo gizani, hajui ni kitu gani kinaendelea. Sasa sema siku moja ametoka kwenye mihangaiko yake, amerudi nyumbani. Ameingia, nafikiri waliokuwa ndani hawakujua kama kuna mtu kasharudi nyumbani, yupo nyumbani. Kwa hiyo akaingia chumbani kwake. Kufika chumbani kwake anamkuta mumewe yupo kitandani, kitanda cha ndoa yao cha chumbani kwao, baba na mama. Mume yupo juu anafanya mapenzi na mtoto wake huyo wa miaka 11. Kwa ile ule mshtuko wa mama akapiga ukunga, majirani hawa hapa. Baba akachoropoka mbio, kakimbia. Mtoto kajizoazoa pale, lakini ile kujizoazoa na namna anavyojibeba sio ile ya mtoto kujibeba kama alikuwa anabakwa. Ni ile mtoto anajibeba kama ndio amezoea. Yaani ni kitu kilikuwa ongoing, ni kitu kilikuwa kinaendelea kufanyika pale nyumbani cha yule mtoto na baba yake kufanya mapenzi. Walianzaje? Ilikuwaje? Mama hajui. Lakini the moment amewafuma, hakuwa hata anaenda kufumania, yeye alikuwa yuko, hayupo hata awe, yuko gizani, mara yala. Ndio mama ui, majirani hawa hapa, baba mbwichu kakimbia. Mama, we mtoto wewe. Tulikwambia huyu mtoto mlivyokuwa mnagombana, ulivyokuwa ukimwelekeza, ukimsema ni kama mtu na mke wake, na mke mwenzie. Ngoja nishushie kahawa mimi. Kahawa si chai. Sasa mama yule anasema yule baba alivyokimbia ndo kimoja hakurudi. Ikapita kama miaka 4 hivi.
Mama naye na mtoto wake maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo, kusoma kwa kusukumana, vitu kwa kusukumana. Na alikuja kuongea naye mtoto akamwambia ile haikuwa mara ya kwanza. Yaani ni kwamba tayari ilishakuwa. Kufuatilia, kuuliza vizuri, mambo yalianza nyuma huku toka mtoto sio ana miaka 8. Basi mama akawa anaendelea, unajua unasema mzazi mtoto akinyea mkono unausafisha ukati. Akawa anaendelea na mwanae hivyo hivyo, lakini moyoni ana uchungu mwingi wa kilichotokea, wa kinachoendelea kwa mwanae. Akawa na maswali mengi kwamba nimekosea wapi, nimefanya nini, ilianzaje, nilikuwa wapi, umeona? Na why mume wangu, why baba wa huyu mtoto ndo afanye hivi kwa mtoto wetu? Anasema ni maswali ambayo mpaka leo na utu uzima huu bado najiuliza. Maisha yakaendelea. Anasema yule baba akajaga tu akaenda mahakamani kwa ajili ya kuclaim nyumba. Kuclaim nyumba kwa maana ya kwamba si alikimbia wakati ule akawaacha. Sasa baada ya miaka 4 amerudi kwa namna nyingine ya kama kudivorce na kutaka nyumba yake. Basi bwana, wakati kesi inaendelea mahakamani, yule mama anasema akaumwa, si ndio stress, pressure, akapigwa stroke. Kwa hiyo akakaa kitandani muda mrefu sana, anasema akakaa kama miaka si 3 mbele akiwa anaumwa. Anasema Mungu si Athumani, akaja akanyanyuka. Kule mahakama ikawa tayari imeshaamua maamuzi kwamba yule baba akabidhiwe ile nyumba, yani kama mume ndo alishinda kesi. Mama akaja akakata rufaa. Wakaanza tena eka eka za mahakamani. Kwa haya yote yakiendelea, yule mtoto anakuwa. Kumbuka yule mtoto wakati ule alikuwa na miaka 11, wakaja wakakaa sio miaka 5, wakaja wakakaa miaka 3. Mtoto anazidi kukua, tayari ni binti mkubwa tu. Kwa hiyo mahakama, kesi ikaenda, kesi ikaenda, yule mama mahakama ikaja ikampa yeye nini? Ushindi. Akaja kushinda, akapata ile nyumba. Lakini pia wakawa wamedivorce na yule baba, akaenda na maisha yake. Huyu mtoto wake wa kike akawa tena hashikiki. Dunia kaibeba mabegani, akapata mimba huko. Baada ya kupata mimba akaja kwa mama yake akambwagia mjukuu. Mama ndo analea mjukuu. Sasa anasema huko na huko katika mahangaiko yake kuna story ambazo alikuwa akizisikia kwamba yule binti yake kuna namna na baba yake wanaonana. Kwa hiyo akawa anajiuliza ule uhusiano wao walikuwa wanauendeleza? Hana majibu na wala hawezi kumuuliza binti kwa sababu hata kiakili ni kama hayupo kutaka kuelewa zaidi hilo jambo. Sasa basi yule mama kwa akawa anasema yeye hajui kwa sababu hajafuatilia kama wanaendelea au vipi. Lakini ndo kama nilivyokuambia akaja akagundulika ameathirika. Na kisha umwa si ndo anarudishwa kwa mamake. Akaja akakaa pale, mama mtu kamuuguza, alivyokaa sawa akarudi mtaani. Anaswampa, anaendelea na maisha yake. Lakini sasa point inayokuja hapa sasa ndo namalizia story. Yule mama kwamba umepata nyumba, binti yako ndo huyo amekuletea mjukuu, maisha yanaendelea. Kitu gani ambacho wewe bado kipo kwenye hisia na akili na moyo wako? Akasema msamaha. Kuna wakati najiuliza yule mume wangu baada ya alichokifanya aliona sihitaji kuelezewa, sihitaji kuombwa msamaha, sihitaji chochote. Kwa sababu kwanza alimharibu mtoto wetu. Kwa sababu mpaka sasa hivi mtoto ninavyosema, hicho ninachokueleza si unakiona. Mtoto hakurudi kukaa sawa kwa sababu alianzishwa kufanywa mapenzi akiwa bado mdogo. Kwa hiyo amekuwa ameanza eka eka. Mimi angeniomba msamaha, Kwamba nisamee, hichi nilichokifanya nimekikosea. Kuna namna fulani ingenipunguzia machungu, japokuwa ubaya ule haufutiki. Binti yangu siwezi kusema labda anapaswa kuniomba msamaha kwa sababu alikuwa bado mdogo. Alikuwa hajui anachoingizwa kukifanya na anachokifanya. Kwa kama mzazi naona kama nilifeli, lakini sijui nilifeli wapi. Kama ambaye ndo alikuwa protector mume wangu, yeye ndo kichwa cha familia, ndo mlinzi wetu mimi na mwanangu. Yeye ndo akafanya alichokifanya. Sasa kwa hiyo yeye alichokuwa ana huzuni nacho, kinachomsumbua, kinachomla, kinachomtafuna ni hicho. Hakuombwa msamaha, hakupewa maelezo. Yaani yule baba hakujielezea chochote, yani ni kama utajijua mwenyewe. Kwa hiyo nikamwambia maisha yanaendelea, wakati mwingine inabidi ukubali kuishi kwa kusamehe hata kama hujaombwa msamaha. Hajajieleza, haja explain, hajaomba msamaha. Kwa hiyo ili wewe uishi, jisamehe na umsamehe hata wakati ambao yeye hajaomba msamaha. Yaani tengeneza peace na amani yako ili wewe uweze kuishi. Kama hapo ulivyo una mapressure, una nini. Yaani ni mtu ambaye tayari ni mnyongofu, sio mnyong'onyi. Sio nimetumia neno gani hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Saa nyingine msamaha inataka ujasiri na mtu jasiri kuweza kujishusha na kuomba msamaha pindi anapokuwa amemkosea mtu au amemkosea mkewe au mume wake au mwenzi wake au mpenzi wake. Hivi hii scenario huyu baba alikuwa anakuja kujielezea nini? Utamuelewa? Naona naye aliona hataeleweka, akaona alale mbele. Na saa nyingine unaweza ukamfikiria mwanaume hivi, jamani, hata kama ndo hamu, hamu gani? Hii hamu ya namna gani? Eti kina baba mnajifanyaga eti kwamba hamwezi kuishi bila hilo jambo. Kweli? Ndio mpaka kwa mwanao. Haya, mimi nimemaliza story ya leo. Wewe una maoni gani?